Habari mtazamaji wa Isabela TV popote ambapo unaendelea kututazama, ni mfululizo wa habari mbalimbali ambazo unaendelea kuzipata, na ikiwa tuko katika kampeni mbalimbali ambazo zinafanyika kuelekea uchaguzi mkuu ambao unataraji kufanyika Oktoba 28, na kwa mpaka tumefikia siku ya leo ya tarehe 2, tumebakiza takriban siku 26 ili tuweze kufanya uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 28. Na kwa siku ya leo tumefika hapa katika kata ya Engutoto kwa ajili ya kuzungumza na diwani wa kata hii kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ambaye naye anawania nafasi hii kuelekea uchaguzi mkuu. Atatuambia changamoto ambazo zinapatikana katika kata yake, lakini pia endapo wananchi wa kata hii watampa dhamana yeye kuwa diwani, pengine haya atayatekeleza vipi. Mimi naitwa Margaret Vincent Male, hii ni Isabela TV na tayari tuko naye Mheshimiwa diwani. Habari za wakati huu?
Nzuri, mheshimiwa mtangazaji. Kwa jina naitwa Karim Moshi, diwani mtarajiwa wa kata ya Engutoto.
Kuna changamoto gani ambayo kwa kata hii ya Engutoto wananchi wanaipitia, na endapo wananchi watakupa dhamana utapata nafasi angalau ya kufanya yale ambayo wao wana changamoto nayo?
Asante sana mtangazaji. Unajua watu wengi wanagombania udiwani ili wapate jina la mheshimiwa, lakini kwa bahati mbaya mimi nagombania udiwani ili angalau niwatendee watu kile ambacho naona kinatakiwa wawe nacho. Kwa hivyo baada ya mimi kuwa na nia ya kugombania udiwani, kitu cha kwanza ambacho niliona nikifanye ni kuhakikisha kwamba natembelea changamoto ambazo wananchi zimewakera kwa kipindi kirefu. Kwa hivyo mimi nilichokuwa nimekianza, nilianza kutembelea changamoto kuanzia mtaa mmoja mpaka mtaa wa mwisho. Kwa hivyo kwa bahati nzuri changamoto hizo nilizibaini, na bahati nzuri nazo zote ambazo nimekutana nazo ambazo nawajibika nazo. Nitakapofanikiwa kuchaguliwa tarehe 28 mwezi wa 10 nitaanza nazo.
Changamoto kubwa ambayo tumeiona hapa ni swala la barabara sana sana katika mitaa, na hii leo tumetembelea mtaa wa Block F, na changamoto hii bila shaka wananchi wa eneo hili wameiona, na barabara hizi watu kufika kwenye makazi yao. Unajua barabara ni sehemu ambayo ni ya muhimu sana kwenye maisha ya kila mtu. Ikitokea tatizo, mtu anaumwa, anataka kwenda kwenye huduma ya afya, huduma ya elimu, barabara ni sehemu ya muhimu. Na changamoto hizi we kama diwani mtarajiwa umeziona, labda watu wa Block F wategemee nini?
Asante ndugu mheshimiwa mtangazaji. Kwanza kabisa nitoe nafasi hii kuishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wamepima maeneo ya Njiro katika kiwango cha kuridhisha sana. Lakini kwa bahati nzuri nadhani pamoja na kumaliza kupima, ilikuwa hatua nyingine ni kuanza kutengeneza miundombinu. Kwa hivyo kazi ambayo nimeanza nayo ni kutambua kwanza miundombinu ya barabara katika maeneo ya wakazi ambao nategemea kuongoza. Ukweli miundombinu mingi, sehemu kubwa asilimia zaidi ya 75 haikutengenezewa kabisa. Kwa hivyo katika maeneo ambayo tumefanikiwa kutembelea leo, nadhani maeneo ambayo hayapitiki. Lakini mimi na imani, ndio maana nikachukua nafasi hii angalau kushiriki na ninyi katika siku hii ya leo, kuyatembea na kuyatambua maeneo yale yalivyokuwa mabovu, ili siku za usoni nikifanikiwa kuwa diwani tuanze kutengeneza kitu ambacho tunaona wananchi wataridhika nacho. Kwa sababu kutokana na mazingira sasa hivi tulikuwa nayo ya kisiasa, unaweza kukuta eneo ni bovu sana ukatengeneza, lakini ukimuuliza mtu akwambia toka zamani ilikuwa liko hivyo. Nikasema hapana, nitahakikisha kwamba naweza kulitambua eneo kama lilivyo, na sasa hivi ninapoanza kujitahidi kushirikiana na wananchi wa kata yangu pamoja na serikali kuboresha lile eneo na kuwa la kisasa, pia mabadiliko hayo yaonekane. Kwa hivyo ndio maana nikachukua nafasi hii kuwachukua tukatembelea maeneo hayo, na kwa bahati nzuri nimebaini tukiwa pamoja kwamba maeneo mengi hayajatengenezwa, barabara hazijachongwa, mifereji ya maji hakuna, na maeneo mengine maji yamekithiri mpaka imegeuza maeneo kuwa maeneo ya swamp ambapo maji yamesimama na yameathiri, yameleta kama aina fulani ya kutengeneza maoteo ya mbu. Kwa hivyo mimi nitaanza na barabara kwanza kama tulivyokuwa tumeyaona. Lakini pili, kuna eneo pia ambapo tumebaini pia na hiyo ni tatizo. Maeneo ya halmashauri walifanya kazi nzuri sana. Walibaini pia maeneo ya makazi, pia walipima maeneo ya wazi. Maeneo ya wazi tumeyabaini maeneo mengine ni mazuri sana, lakini kwa bahati mbaya hayakuboreshwa. Lakini nadhani ni elimu tu, inatakiwa elimu ndogo kwa wananchi na pia kuishirikisha serikali kuhakikisha kwamba maeneo yale yanaboreshwa na kuwa ya kisasa kwa matumizi ya wananchi wa kata ya Engutoto. Na ukiangalia maeneo ya Engutoto kwa block F zaidi na block zingine pia, ni watu wamejenga majengo mazuri ya kisasa ya kifahari, lakini pia wanataka kupata maeneo ya kupumzikia mazuri ambayo yanafanana na majengo walikuwa wamejenga na hadhi walikuwa nazo. Lakini kwa bahati mbaya maeneo yale hayajaboreshwa kama jinsi ambavyo yanatakiwa yawe. Kwa hiyo pia hilo ni eneo la pili ambalo nimesema nitalifanyia kazi kuhakikisha kwamba tunalisawazisha linakuwa eneo lenye level nzuri, lakini pia tutaotesha miti mizuri ambayo itafanya mvutio wa kuhakikisha watu wanakaa wanapata muda wa kupumzika na kufanya mambo ambayo yanatakiwa yafanyike kwa wakati. Lakini pamoja na hilo, tutahakikisha tunawashirikisha wananchi kwamba pamoja na kutengeneza eneo la wazi kuwa la kisasa, pia tutengeneze viti vya kudumu vya muda mrefu ambao wanakaa, lakini mtu akiamua kukaa chini Ya ardhi, ya uwanja ambao utakuwa na majani mazuri anakaa, lakini pia akiamua kukaa eneo ambalo limetengenezwa vizuri, viti vya kudumu, anafanya hivyo. Kwa hivyo hiyo ni mpango ya kwanza ambayo nimeona nitaifanyia kazi.
Wagombea wengi kwenye nafasi mbalimbali wamekuwa wakitoa ahadi nyingi sana kipindi cha campaign na kipindi cha kuomba kura, lakini pale ambapo dhamana hiyo wanaipata wengi wamekuwa wakijisahau sana. Mtu anasema nitatengeneza barabara, nitaleta miundombinu ya maji vizuri, nitaleta miundombinu ya afya vizuri, lakini dhamana ile anapoipata yale yote yanakuwa ni historia, na baadaye tena anaweza akapata nafasi ya kugombea. Lakini wewe utofauti wako na watu wengine ambao wamekushapita endapo utapewa dhamana.
Asante ndugu mtangazaji. Tofauti yangu mimi ni kubwa sana, kwa sababu tofauti yangu mimi naifanya kwa vitendo. Wenzangu wanazungumza kwenye majukwaa na kuahidi mambo mengi makubwa kwa kujua kwamba wanawalaghai wananchi. Lakini ndio maana mimi kabla sijachaguliwa kuwa diwani nimechukua nafasi ya kuwachukua ninyi waandishi ambao mna vifaa vya kisasa vya kuchukua kilichokuwepo kwa uhalisia sasa hivi na kitakapokuwepo baada ya mimi kuchaguliwa, ili kuwe na uthibitisho wa picha kwamba hapa tulipita zamani kulikuwa kupitiki, lakini sasa kunapitika. Kwa hiyo mimi napenda kuhakikishia wananchi wa kata yangu na zaidi wananchi wa Block F ambao nimefanyia ziara kwa siku ya leo kwamba hayo ambayo mapungufu ambayo tumeyabaini kuyaona, ambayo tumeyaona, tutashirikiana na wao pamoja na serikali yetu ambayo inapenda wananchi wao, ambao ni serikali makini ambayo inafanya kazi kwa lengo la kuwasaidia wananchi wao kuhakikisha kwamba wanakaa katika mazingira mazuri kutokana na jinsi wanavyotakiwa waishi. Tutafanya kitu ambacho ni kizuri na cha kuwapendeza na chenye ahadi ya uhakika na si ahadi hewa ambayo haitekelezeki.
Tumepita kwenye eneo ambalo mnategemea tulisema ni eneo la soko. Mazingira ya pale kwa sasa hivi jinsi yalivyo si mazuri na hayaridhishi pia, na soko hilo kama ambavyo lilitegemewa labda lingekuwepo halipo. Labda mikakati yako kama endapo utapata dhamana ya kuwa diwani wa kata hii ya Engutoto, labda kidogo pia Watanzania walisikia hilo.
Asante ndugu mtangazaji. Kweli eneo la soko liko Block D, block jirani na Block F. Eneo la soko limetengwa kwa kipindi kirefu na kwa bahati nzuri ni eneo ambalo liko chini ya halmashauri, na ninaahidi kwamba soko hili lazima tujenge leo la kisasa. Kuna faida nyingi kubwa ambalo ukijenga soko la kisasa litakuwa na faida kwa upande wa serikali na jamii ambayo imezunguka. Kwanza kabisa, unapojenga soko la kisasa ambalo litakuwa lina kila kitu ambacho kiko ndani, utakuwa umepunguza msongamano wa watu wa kwenda kwenye soko kubwa lilokuwa mjini kati. Lakini pia utakuwa umemrahisishia mwananchi wa jirani wa kata ambazo mnaishi pamoja na block ambazo ziko jirani kupata matumizi yao kwa karibu zaidi, tofauti na kufikiria kupanda gari kwenda mjini, hayo yatakuwa hayapo. Lakini kubwa zaidi itakuwa tumepunguzia gharama ya matumizi ya kutumia fedha, rasilimali fedha kwa nauli za kwenda kuchukua mahitaji yao ya kila siku mjini, wakati kutakuwa kuna soko la kisasa liko jirani. Kwa hiyo mimi napenda kuahidi kwamba soko hilo tutahakikisha limejengwa la kisasa ndani ya kipindi changu na serikali ya Chama cha Mapinduzi, lazima soko hilo litakuwa la kisasa bila kuwa na tatizo lolote. Hilo pia napenda kuhakikishia hilo. Lakini kubwa zaidi, kuna eneo ambalo liko la wazi, liko pembeni ya soko. Lile eneo ni eneo la stendi kwa ajili ya mabasi madogo. Sasa hivi ukiliangalia kwa haraka haraka lile eneo limekuwa ni pori. Pia napenda kuhakikishia ninyi waandishi pamoja na wananchi wa mtaa wetu, kata wetu, kwamba lile eneo tutalitengeneza vizuri liwe la kisasa kuhakikisha kwamba matumizi yale ambayo yamelengwa kisheria yanafanyiwa kazi na yanatumika pale. Na liwe ni eneo zuri kwa ajili ya matumizi ya vituo vya mabasi na usafiri mwingine ambao tunaona unaendelea kwa kipindi hicho cha usoni kwetu.
Tubakie hapa hapa kwenye upande wako wa level yako ya udiwani, endapo utapata ridhaa ya wananchi na endapo utakuwa diwani wa kata ya Engutoto. Watu wengi ama viongozi wengi kwa maana ya madiwani ambao wanategemea kupata nafasi, au mtu akipata nafasi anadhani udiwani ni kwenda kujinufaisha, udiwani ni kwenda kupata ajira, udiwani ni kwenda kufanya maendeleo yake binafsi. Tofauti yako na wengine?
Asante ndugu mtangazaji. Tofauti yangu na mimi na wenzangu ni tofauti ni kubwa sana, kwa sababu kuna watu wengi wanaimani kwamba unapoanza kuchukua, unapogombea nafasi ya uongozi katika nafasi za kisiasa kwenda serikalini ni sehemu ya ajira, lakini si kweli. Ni sehemu ya kiongozi ambaye anawaongoza wananchi kwenda katika mwelekeo wa maendeleo. Na kule ukiangalia kiongozi mwanani diwani ambao anafanikiwa kuwa diwani wa halmashauri halipwi mshahara, diwani analipwa posho. Lakini mambo ambayo wanatakiwa wategemee watengeneze wananchi ni makubwa sana ambayo hayafani na kile kiwango cha fedha. Na ndio maana watu wengi ambao wanagombea nafasi hizi wanapopewa na wananchi, wanapofika halmashauri wanakuta yale mawazo ambao wameyategemea wawe nayo ya kupata fedha nyingi, wanakuta hayapo, wanachanganyikiwa. Lakini mimi napenda kusema kwamba kwa bahati nzuri mimi naifahamu halmashauri, nafahamu pale hakuna mshahara, ni posho. Kwa hiyo mimi nimejitoa kwenda kuwatumikia wananchi wa kata yangu ya Engutoto.
Na sio unakwenda kufuata posho inayopatikana, bali nakwenda kuhakikisha kwamba nakwenda kuwaletea maendeleo ambayo mimi nitakuwa ni kiunganishi kizuri kutoka kwa wananchi wa kata ya Engutoto na kwenda serikalini ambayo iko jiji la Arusha.
Kwa kumalizia, Mheshimiwa Diwani, kuna usemi unasema hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kitu for free, kwa maana ya kwamba labda huigizi chochote na kazi za kutumikia wananchi au jamii ni kazi za kutumia muda mrefu, kutumia akili nyingi. Wananchi wanaamini vipi ni kweli kabisa kwamba umejitoa kwa moyo wako, hayo mapenzi ya dhati ambayo unataka kuonyesha wananchi wa kata ya Engutoto?
Asante ndugu mtangazaji. Unafahamu, bahati nzuri mimi ambacho kitu nachokiamini ni kwamba kwanza matumizi ya fedha za serikali zilikizo kwa kisheria. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema anakwenda kuchukua hela za serikali, anakwenda kugombea nafasi ya udiwani ili akachote fedha kule kwa ajili ya matumizi yake binafsi. Lakini pili, wananchi unaoongoza huwezi ukaenda kuwaomba kura na kwa lengo ukishashinda uongozi wako ili uende kuwasumbue kwenda kuchukua fedha kutoka kwao. Kikubwa ni kwamba ndio maana mimi nimeamua kuchukua hatua za awali kabisa kuhakikisha kwamba yale matatizo ya wananchi ambayo nimeyatambua nataka wayaone yakiwa hayajafanyiwa kazi na baadaye wayaone yakiwa yameshafanyiwa kazi, ili wayaone pawe na tofauti ya mtu ambaye ameingia kwenye uongozi na baada ya mwisho akatoa sababu nyingi za kutokufanikisha yale ambayo wananchi walikuwa wanataka kwa sababu ya kutoa visingizio kwamba amezuiwa, pana mvutano baina yeye na serikali au kuna wananchi wabishi. Hayo mimi siyataki. Mimi ninachotaka kufanya ni kwamba nimeomba kura kwa wananchi kuhakikisha kwamba mimi ukinipa nafasi ya uongozi kwenye kata yangu kwa kupitia nafasi yangu ya Chama cha Mapinduzi pamoja na mbunge wetu, tutafanya kazi nzuri ambayo wao wataridhika nayo, na baadaye watasema itakuwa ni mfano kwa watu wengine kwamba unapoomba nafasi ya uongozi isiwe ni nafasi ya kwenda kutafuta ajira, bali iwe nafasi ya kuwatumikia watu. Na kiongozi ni mtumishi na sio mtu wa kwenda kujitumikisha yeye peke yake.
Mtazamaji wa Isabela TV, huyo ni mgombea udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Engutoto ambaye amezunguka nasi katika mitaa mbalimbali ikiwemo mtaa wa Block F pamoja na mtaa wa Block B kwa ajili ya kuona zile changamoto ambazo zinawakabili wananchi, na endapo atapewa ridhaa na dhamana kuwa diwani ya kata hii, basi ameamini kuyatekeleza. Na sisi kama wanahabari tutaendelea kufuatilia endapo atapata ridhaa, yale aliyozungumza atakwenda kuyatekeleza ama inakuwaje. Kuelekea uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 28, takriban siku 26 ndizo ambazo zimesalia, na wananchi wenyewe ndio wataamua nani atakuwa kiongozi wao.